Alienda na mwili wa kawaida kule mbinguni, harufu yake ya kibinadamu ikawa inasikika. Na sasa ni amri ya kwamba yoyote atakaye kumwona Bwana ni sharti afanye nini?
Afe.
Afe. Sasa hii hatuelezei yale maombi ya mtu kuambia watu fungeni ili mfe ili mumuone nani?
Muone Yesu.
Hii tunaelezea kitu kingine. Sawa? Ni sharti ya kwamba kila mwenye mwili anapoondoka kwenye mwili kuna jambo linafanya nini? Linatokea.
Ukishikilia hapo mtu wa Mungu nabii. Kwa wale wanaotazama, unaweza kabisa ukawa ni mtu wa Mungu na umeitwa na Mungu, lakini ukawa ni kind ama ni aina ya wale malaika walioacha enzi yao wenyewe. Cha kwanza ulikuwa una enzi, ulikuwa una utukufu wa Mungu.
Ulikuwa na enzi.
Unajua tunapochambua tunachambua, lakini kuna watu wanataka tuwasaidie.
Ndio.
Kuna watumishi ambao walikuwa wana enzi ya Mungu, walikuwa wana nguvu za Mungu, wana kila kitu cha Mungu, lakini walichokifanya wameacha enzi yao.
Wameacha enzi yao
So shetani anachokifanya ni kuleta ushawishi, na alafu unajikuta umetoka kwenye line, unakuta unaingia kwenye line nyingine.
kwenye laini
Ndio hicho ambacho anachosema kwamba sasa huyu mtumishi anabidi awaambie watu wafunge ili wamuone Yesu, wafe miili, sio kufa roho, ili wamuone Yesu.
ili wamuone Yesu.
Kwa hiyo chanzo kumbe hakikuanza hapa, chanzo kilianza tangu hata wao malaika wenyewe waliacha enzi yao. Ina maana kiongozi akiacha enzi ni hatari.
Ni hatari. Kwa ni vizuri kama kiongozi umeona umeacha enzi, ni vyema kuhakikisha rudi mbele za Bwana kwa toba na rehema, kwa sababu Biblia inasema usiku na mchana tunaingia katika vita, vita vya aina mbalimbali.
Okay.
Kwa ni vizuri hata mafunuo mtu anayepata ajue namna ya kuyatumia, ajue namna ya kuyasema, kwa sababu maandiko yanasema katika wingi wa maneno kuna nini?
Kuna makosa, kuna uharibifu
Kuna uharibifu. Sasa uharibifu ndio maana anasema mmekamatwa kwa maneno ya vinywa vyenu wenyewe.
ya vinywa vyenu wenyewe.
Kwa sababu hiyo mtumishi wa namna yote tunasaidia kwa namna yoyote. Sisi tunasema
Hapa tunafundisha ufunuo, lakini tunasaidia
yoyote atakayesikia neno hili na kutafakari njia zake, maana maandiko yanasema tafakarini njia zenu.
njia zenu.
Utakapotafakari njia zako, hata kama kuna mahali umeacha enzi yako, kuna mahali unatakiwa kurudi.
Okay.
Ndio maana anasema hivi, kila aliye na mzigo mzito na aje kwa Yesu, atafanya nini?
Oh, baba. Ata.
Atatuliwa mzigo. Kwa mtumishi mwenzangu, yawezekana una mzigo mzito ndani. Simaanishi mzigo wa kuzaa wana wa Mungu, una wito wa Mungu. Yamkini ulikuwa na huo mzigo, lakini umefanya nini?
Umeondoka.
Umeondoka. Lakini sasa kuna mzigo mwingine unaofanya kazi ndani yako. Kwa ni bora urejee katika Kristo, umsii Mungu ndani yako, akutakase, akusafishe, akutengeneze kwa upya, kwa sababu kanisa linahitaji matengenezo.
Haleluya. Kabisa.
Kanisa halihitaji kusema kwamba tunaenda.
Ongea nabii.
Ha?
Ongea nabii.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunataka kanisa lifikie mahali pa ukamilifu wake, lakini Mungu anawajua walio wake.
Haleluya. Walio wake.
Okay, niendelee kusoma katika mstari wa 10 anasema tunachokisababisha hapa ama kukisema hapa, tunaongelea kati ya Mwanzo na kitabu cha Ufunuo.
Na kitabu cha Ufunuo.
Kwa sisi tunaeleza kile ambacho tunakiona na kile tunachokiamini.
Kinachokiamini na kinachoendelea.
Hatukuletei mafunuo ya kutisha zaidi, bali tunakuletea ufunuo wa neno.
Okay.
Kwa nini hichi kilisemwa hivi na kilikuwa kifupi, ijapokuwa ulikuwa unakiona kinafanya nini? Kinaendelea. Malaika wasiolinda enzi yao, katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 6, sawa,
Enzi yao. Wa sita. Walioilinda enzi yao na wakaiacha enzi yao.
na wakaiacha enzi yao. Sasa hapa katika kitabu cha Enoko kinaeleza kwa nini waliacha enzi yao, sawa. Lakini kule katika kitabu cha nanili, katika Injili kuna namna imeongea tofauti, na ndio maana kuna maneno mengi sana ya kitabu cha Enoko yako katika Agano Jipya,
Okay. Ambapo kuna hao kwenye Yuda, kwenye Ufunuo.
ijapokuwa katika Injili hayainishi moja kwa moja kwamba hichi ni kitabu cha Yuda.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Mstari wa 10 anasema, nami naliingia katika ndimi za moto na kukaribia nyumba kubwa ambayo imejengwa kwa fueli, na kuta za nyumba hizo zilikuwa kama sakafu ya telsa.
Diamond.
Telsa, tunaongelea habari yale madini mekundu, telsa.
Okay.
Telsa ni madini fulani mekundu, sawa, ambayo yanataka kuja kama ruby, ni diamond fulani kama ya pinki, ndio yanaitwa telsa, sawa, yanaitwa telsa, sawa.
Okay. Telsa.
Kwa mtazamaji tunaomba tufuatane vizuri, yanaitwa telsa iliyofanywa kwa fueli, yani imechangamanishwa kwa fueli, sawa, na msingi wake ulikuwa wa kioo.
Okay.
Yaani kule mbinguni kumejengwa kwa jinsi ya tofauti. Msingi huku tunatumiaga tofali, tunatumiaga mawe, tunatumia kujengea tope, lakini kule msingi wake ni msingi wa kioo.
Kioo.
Lakini kuta zake zimejengwa kwa nini? Kwa fueli pamoja na telsa.
Fueli. Telsa.
Telsa kwa maana ya diamond pamoja na madini mengine ambayo Mungu amefanya nini? Ameachia. Kwa hiyo mbingu zimejengwa kwa jinsi ya ajabu.
Ameachia.
Ukisoma katika Ufunuo, katika ufahari.
Ni ufahari, yani
Sasa ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema na misingi ya mji ule imejengwa kwa nini? Kwa dhahabu, kwa vitu vya thamani, vito vya thamani.
Kwa dhahabu, kwa vito vya thamani
Sawa? Huku alieleza kwa jinsi ya kwake, katika Ufunuo imeelezwa kwa jinsi ya nini? Ya kwake.
ya kwake,
Sawa? Huyu Yohana yeye anaona katika maono, lakini huyu Enoko yeye ameenda moja kwa moja katika mwili na damu na nyama.
moja kwa moja mbele za Bwana.
Ameenda kwa mwili wake. Mungu alituma lile gari linalobebaga watakatifu. Gari linalobeba watakatifu katika ulimwengu wa roho linaitwa shasi.
Okay. Okay.
Shasi.
Shas.
Sawa? Hiyo ni lugha ya mbinguni. Linapokuja kuwabeba watu, Elia aliondoka na hilo gari.
Ambao hata Elia aliondoka na hiyo gari.
Sawa, ndio maana inaitwa mpanda farasi na gari la moto wafanya nini?
Yeah, sababu yake.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lile gari la mpanda farasi, ama tutaenda kuyaona huko, kuna vitu ambavyo nitakiwa kuvieleza.
Okay.
Anasema mstari wa 11 anasema dari yake ilikuwa kama njia ya nyota za na umeme. Sawa? Yani dari la kule mbinguni. Sawa? Hamaanishi hili dari la nyumba, ila anamaanisha ule uonekano.
Sio kama hiyo.
Anasema ilikuwa ni kama njia za nyota. Njia hizi za nyota, barabara hizi za nyota, anasema ziko kama njia za umeme.
Hallelujah.
Kwa sisi tunapoziangalia hizi nyota katika mwili tunaona ni vitu ambavyo tu vimewekwa, sawa?
Yes.
Na ndio maana hata wale maaporo wanapokwenda kule wanasema enzi zile wanapokwenda kule juu, yani hawawezi kuelezea uzuri wa nyota jinsi ulivyo, lakini kwa ndani Enoko anakutana nao, anasema zile njia zake ni kama njia za nyota, njia za umeme, sawa? Njia za nini? Za umeme.
Za umeme.
Anasema na kati yao kulikuwa na makerubi wenye moto na mbingu zao zilikuwa maji.
Amen.
Yani hao makerubi waliokuwa mbele za Bwana, wanasema mbingu zao ni kama maji. Yani ni viumbe wanaotisha, ni malaika wanaotisha.
Hallelujah. Amen.
Mbingu zao ni kama maji. Lakini Yohana anasemaje kwa habari ya maserafi na makerubi kule alipofika kule mbinguni? Anasema aliona katika Ezekiel, anasema naliona moto umeketi juu yao.
Yeah.
Hao maserafi na makerubi viumbe wenye macho pande zote.
Zote. Ukishika hapo, yani kwa maana nyingine kwa mtu ambaye anatazama lugha ambayo wanaitumia, yani tunayoiona huku duniani, mbinguni ni tofauti na duniani. Yaani unayoyaona mbinguni ni unayoyaona duniani ni tofauti na mbinguni.
Ni tofauti na mbinguni.
Kwenye kitabu cha Ufunuo, ukija kwenye Ufunuo 1, 9, 14, 16, 17, utasoma mwenyewe.
Ndio. Ehe. Hebu soma.
Kuna mahali anasema hivi. Anasema huyu Enoch sasa na huyu Yohana anasema kuhusiana na zile roho saba, sawa, roho saba za Mungu.
Yohana. Na roho saba za Mungu.
Then akasema kuhusiana na zile roho saba zilizotoka kwa Mungu kuja kwenye makanisa
Kuja kuyachunguza.
ambao sasa ni malaika. Sawa, walikuwa wanakuja kwa malaika wa kanisa andika.
La Efeso, Similani, Tiatira.
Sasa anasema kwenye hizo lugha za mbinguni hapa akasema hivi kwenye kitabu kile cha Ufunuo 1 mstari wa 12 anasema nikageuka nione ile sauti.
Nikageuka nione ile sauti.
Sasa how comes sauti inawezekana kuonekana? Yaani huku kwenye ulimwengu wa mwili sauti tunaisikia kwa masikio, lakini kwenye ulimwengu
Kwa masikio. Lakini hata hii ilimchanganya Adamu. Maandiko anasema wakati Adamu ameasi, alichokiongea Adamu anasema nalisikia sauti yako ikitembea.
Ikitembea. Sasa sauti inaweza kutembea
Sauti inaweza kutembea.
na unaweza sauti unaweza kuiona,
Na sauti unaweza kuiona.